Kama vile tu baby, hivi tunavyonaga mtandaoni.
Unajua hivi kwa mimi Matui ni vitu vidogo sana. Sasa mama mkwe wangu akinikubali kupokea kwa moyo mmoja, nitampa vitu zaidi ya yes, gold, unashangaa gold.
Ni swala la muda tu baby, mama mkwe atakupokea.
Natamani sana hiyo.
Ila baby, ukiachana na yote, asante sana. Hichi ni kitu kikubwa sana kwangu na ina thamani kubwa sana ndani ya moyo wangu. Asante sana baby.
Nafurahi. Oh. Kwanza unajua hii shilingi ngapi? Gharama yake tu. Kwanza tu kwa ufupi, nimepanda ndege. Yaani imepaa mpaka inafika hapa.
Kweli
Sasa nikutajia gharama yake unaweza ukazimia.
shilingi ngapi?
Ah, siwezi kukwambia.
Ah, baby, niambie basi nijue thamani yake.
Yaani wewe kwa leo enjoy, furahi, umepata zawadi gold kutoka kwa Matui. Ni vitu vya kawaida sana kwa mpenzi wangu. Unajua nini Kai? Kiukweli toka niwe na wewe, wewe ndio mwanaume wa kwanza mimi kumaliza haja zangu za mwili.
Serious.
Serious, unanipatia? Unaniweza? Ukinishika unanishika haswa. Sasa vitu kama hivi vya kawaida tu baby.
Ah, asante sana baby, na hii ndo kazi yangu. Mimi moyo wangu kama mpenzi wako. Niko kwa ajili yako.
Nafurahi kusikia hivyo.
Cut. Mungu kwenye utamu. Okay, twende shot.
Jamani, vipi? Yaani hataki hata kuniona kabisa. Yaani akiniona tu shida. Mpaka nachanganyikiwa sijui nifanyeje. Subiri kwanza. Huyu yaani akianza mimi anaweza kunitoka mapema. Nisipate tatizo. Ikaisha, niwache kwanza kuishi.
Cut. Safi.
Wafungulie. Tamu kama Ulaya, tamu kama Ulaya.
Bila shaka. Lakini kwa sasa hivi na haraka kidogo. Kwa hiyo nadhani tutaonana. Haya, kwaheri. Haya, poa.
Sawa. Wewe uko unaangalia hapa. Kwanza wewe uanze kunyonga. Pap, pap, pap. Shangazi ngapi? Sawa. Haya, ndege tunapita
Sema.
After shot za titi, malizia script yako ya mwisho. Umesahau?
Mpe.
Script yako ya mwisho unamuuliza huyu nani yako? Anakuangalia, anakuangalia. Nipenda kupiga kwa chini hivyo hivyo kimya yani anakuangalia yani kuna kitu ana sense anaangalia mama, si anacheza tu yani sura yake tu yani inacheza.
Yaani tiki kwa hapo sitoshi, lazima apite. Utaongea nini tiki?
Wife you, me this ananikimbia. Eh? Sasa sikiliza. Sasa hivi situmii mdomo, natumia vitendo. Mimi sasa hivi nafuata sheria. Mimi ni intelligence. Siruhusi kumpiga mtu kichwa wala kumkata shingo. Umeelewa? Naleta wanajeshi, naleta watu usalama hapa kuna deki. Sasa atajua kama anajificha ndani atachunguliwa. Sheria kwani inapitisha? Haipitishi. Wewe mimi si hivi, mimi sio mwizi. Umeelewa? Mimi sio kahaba. Mnajua nafanya kazi gani? Eh, mimi natumia akili nyingi kuweka hela zenu mnaletea mauzauza. Eh, hivi nyinyi hamuogopi?
Nishakwambia hayupo. Hivi mbona unakuwa uelewi wewe? Kitu gani unaambiwa lakini uelewi?
Wewe unanijibu kirahisi rahisi. Wewe ng'ombe, mimi nimeongea naongea muda wote unijibu kirahisi. Hayupo. Nimeongea kama dada kitu gani? Wewe. Wewe. Pumbavu. Sasa sikia nikwambie. Mwambie mke wako nikirudi tena kimenuka. Umenielewa? Nikirudi hapa Kunanuka mtaa wote, mimi siogopi kuongea kitu chokazi kwa taarifa yenu. Sawa, nitaongea mpaka namba ya mwisho. Mimi waga sielewi maisha yangu kwa mimi. Mimi nakaa natafuta maisha yangu, niendeleze maisha yangu ya mazuri, mnakuja kuniharibia. Wachawi wakubwa nyinyi wewe. Wewe.
Mimi naona wewe uende na Titi kazini. Si unajua shughuli zimenipa leo hizi. Yaani kiasi kwamba hapa naona hata kuzungumza na takataka yoyote huwezi. Titi, unaweza ukatupisha na kutoka shughuli zetu. Unatia huruma. Yeah. Yaani alafu mimi unanichosha, unanifanya niongee na maliza pumzi. Unajua mimi sijazoea kuongeongea sana. Yaani hapa naweza nikazimia kwa ajili ya